Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi sameona na yeye afunguke kuhusiana na ishu nzima ya Harmonize kuimba kuhusiana na wazazi wa Diamond live kwa kuwataja majina.
Okay.
Sio mama Diamond anacheka cheka, baba Diamond analia, au sio baba Diamond, sio baba Dangote analia, mama Diamond anacheka.
Sio baba Dangote. Maana anacheka. Alafu yani hata unajua zile hata sound zetu za wimbo tu kwanza akawa amehama kabisa. Unajua kuta sio baba
Yaani maana yake alikuwa anataka ataje nani?
ni
Yaani alitoka sawa, lakini alikuwa yeye anataka afikishe ujumbe kwamba bwana, hawa ndo nilikuwa namaanisha hawa watu wawili.
Watu mjue kwamba kuna mtu hapo nimeona comment anasema kwamba hivi aliona watu hapo kimya hawashangilii, ikabidi aingize yale maneno ili watu washtuke. Lakini muziki una kazi sana jamani. Muziki una changamoto zake sana, lakini watu fanyeje?
Changamoto hatari sana. Sasa Mange Kimambi naye ameona bwana aingilie. Si unajua tena dada wa taifa.
Yeah, sure.
Mange Kimambi sijui kwa nini watu wanamwamini sana.
Wanamsikiliza
Na amejichukulia pointi pia kuhusiana na issue ya Msizwa na nani na Esma.
kwa taarifa zake na Isma ya sure. Unajua, mara sio hiyo, yani mara ana matukio yake ambayo yeye akiongea sometime waga anakuwa na ukweli 100%, lakini japokuwa kipindi cha corona aliyumba, akawa anasema watu wanakufa, wanaanguka barabarani wamekufa nini si nini da, wakamwambia da gani hiyo unaongelea? Da ndio wakasema kuna da ya Paul Makonda na da ya Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Kwa hiyo alikuwa anasema da watu wanakufa, watu wanafanyeje, si watu wanaanguka njiani. Lakini kuna vitu vingine ambavyo akiandika kitu fulani kinakuwa na ukweli ndani yake. Yaani mweza kwa kipindi hicho msielewe anamaanisha nini, lakini baadaye kikija katokea sema, ih, huyu si alisha kusema hivi na hivi na hivi.
Kikija kutokea kila kitu.
Unaona? Kwa hiyo maana yake huwa ni mtu ambaye anaandika kitu ambacho ana uhakika nacho wakati mwingine.
Okay. Okay. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja kwa mdaku mmoja hapa ambaye ameposti hiyo video ya Harmonize akiwa anaimba hivyo kwamba Diamond bwana kitu ambacho amekifanya design kama anaingia sasa kwenye ule msemo kwamba oh, kuna watu na viatu duniani. Unajua zile kuna watu na viatu duniani.
Sawa sawa. Sure.
So Mange Kimambi akaja akasema kwamba mimi sioni shida.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi huyo anasema mimi sioni shida. Diamond alimwimbiaga Harmonize. Mbona Diamond alimwimbiaga Harmonize kuwa Mwarabu? Alitoka na Sara. Sasa hii alichokiandika hapa jamani, hiyo na nili Mwarabu alitoka na Sara hiyo. Manake ndo Diamond alikwichi kwichi.
Alitembea na Sara. Nanili Diamond Mwarabu.
Na Mwarabu alikwichi kwichi na Sara.
Hivi alimu eti wana ni kwenye ngoma gani?
Si Diamond ndo aliyeimbaga?
Mimi nakumbuka tu ni
Inama. Aya, inama au pinda mugongo. Au sio?
Si penzi yoyo limeleta kwa wanangu vita mara si Harmonize na nini mara penzi limefanya Harmonize amfukuzishe Mwarabu penzi yoyo yo, alafu Harmonize akaja, kuna wimbo fulani aliimba akasema hivi mara wanasema mpenzi wangu anatoka na nani wimbo fulani alijibu Harmonize anamsifia sifia, kuna wimbo fulani anamsifia mke wake
Vita. Amfukuze Mwarabu. Okay. So Mange Kimambi anasema Diamond mbona alimwimbia?
au na ile ndo maana demu wake wanamnani au na hiyo ya juzi.
Afu Harmonize naye akaja akajibu. Akasema kwamba wamnanili demu wangu ili kwa sababu huyu ndo anayepiga chula teke.
Anasema kwamba I say ni hatari.
Yaani ni majibizano tu.
Kwa Mange Kimambi amesema kwamba sio ni shida kuwataja mbele ya watu.
Sasa mimi sioni shida. Mbona Diamond alimwimbia Harmonize kwamba Mwarabu alitoka na Sara? Anasema wanajuana wenyewe hao. Ni kweli, unajua sometimes wanajuana wenyewe.
Wanatuchezea si akili. Lakini Harmonize yani sababu nasikiaga kwamba ndo sababu ambayo ilisababisha zile Harmonize alipeka malalamiko kwenye uongozi.
Kwamba
Si ndo kwamba Mwarabu Fighter anamchukua mtoto wake? Sasa ndio ikasema sasa hapa kama imekuwa hivi sasa manake kutatokea chuki kubwa sana hapa. Kwa kijana Mwarabu Fighter akawa ikatushangaa tu Mwarabu Fighter hayupo.
Lakini Mwarabu Fighter alijibu hilo.
Yeah, alijibu kwamba vipi mimi sija
Akasema hapana bwana, mimi nimetoka pale kwa wema. Lakini hizo ni maneno.
Ni maneno ya watu.
Alafu Diamond pia kuimba vile ni kutaka tu kunogesha.
Kuleta njonjo njonjo tu kwenye muziki wake. Labda na siri yake tu, unajua unasikia unaongea yule ni bosi, ukimwongea bosi vibaya manake kijana mkamteni mabodyguard wengine kamleteni Mwarabu Fighter hapa tumwamshie. Labda anaongea tu kishikaji tu hivyo. Unajua bana, mimi hakuna kitu chochote kibaya pale ambacho kilitokea kwa Harmonize. Japokuwa
Lakini vile vile uwezo ukakili bwana kwamba bwana mimi nitembea naye wakati na mke.
ya kweli nilifanya hivyo. Alafu na mke, alafu mbele za watu.
Unafanywa interview useme kwamba afu na mke na mtoto.
Unasema ya nilipitiwa.
Yeah, of course nilipitiwa, nilikuwa gym siku moja napiga mazoezi, akakuta kifua kimetuna, akasema hey, kaka una kifua kizuri.
Looks ya kushika.
Nikaanza kucheza cheza hivi na unajua wale wenye mifua watikisa hivi nini?
Matiti.
Kwa tikisa tikisa hivi. Sasa wanawake wanapenda sana, sasa akasema nikasi amenishika hivi.
Kumbe sisi wenye vitambi
Watu ambao sisi ambao tuna pen paper kichwa hapa kifuani, ni flat screen. Hamna, hauna madhara yoyote. Yaani sisi hapo kumpata mwanamke ambaye atakuwa na kifua kizuri ni kipengele kabisa, najitegemea hicho kipengele. Kumpata mwanamke kipengele tosha kabisa. Kwa kumpata ni kazi sana.
Ambaye kukwambia kwamba
Kwamba una kifua kizuri, yaani hicho ni kipengele kabisa, yani usisahau.
Sasa hapa baada ya Mange Kimambi kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi unaumwa wewe. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi njoo huku jamani. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi eti alifanya nini Sara? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nilijua tu lazima umsapoti Tembo. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi je, alimfanyaje sasa?
Wataka rudie neno.
Yani kwamba je kwa kwamba eti alimfanyaje? Umeingia sasa kwamba ujinga una kwamba Mange Kimambi ujinga kabisa, unashadadia pia huku. Anasema kwamba wewe unaona raha kuwatukana wazazi wa wenzake mbele ya umati wa watu.
Okay. Kwa maana yake hapo Harmonize ameonekana amefanya kosa.
Hata Mange Kimambi pia.
Na kumsupport kwamba ni kawaida.
Kwamba wewe unaona raha ku Harmonize kuwatukana wazazi wa watu.
Kwa sababu pale kuna watu wengi. Alafu mbele ya watu watazamaji wa mpira wengi wa kutosha.
Ndio maana kuna watu wengine walikuwa wanasema kwamba angemfanyaje, angemDM.
Angemdm. Akamwambia kwamba akamshauri kwamba ise brother kuna usifanye kile hiki na hiki. Na sio kwenda kuongea hivyo.
Sasa kwamba Mange Kimambi 2021 imeingia. Punguza ukali wa maneno kidogo. Sasa kwamba Mange Kimambi du umegonga penyewe dada. Eti Mwarabu alimfanya nini? Sasa kwamba Mange Kimambi ina maana Harmonize alishindwa kabisa kumwadhibu Mwarabu Fighter kwa kitendo hicho ambacho alimfanyia. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nakubali hajakosea, alikuwa anasisitiza zaidi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nimecheka kwa sauti kubwa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi Harmonize ni kwamba Harmonize pia mbona husemwa sana, ila Diamond anatumia chawa zake akina Lokole, Baba Levo kumchamba, ila Tembo hana muda wa kuwatumia, ana hendo kiume yeye mwenyewe kwa kuambia ukweli tu. Sisi michambo kwamba sisi michambo inatoka kwa Harmonize mwenyewe, hatutaki kutumia anasema kwamba hatutaki kutumia machawa, anasema tunawapa news makavu live.
Da. Pamoto
Kwamba Diamond lakini Harmonize ana hendo mwenyewe kiume.
anatumia watu wa pembeni, yeye mwenyewe anaamua kulivaa, asema leo naenda kusema hivi. Kuna watu wanasema kwamba yani, kuna mtu nimeona ana comment anasema kwamba yani hizi yes hizi leo mpo ubalozi wa yes ndio umemvuruga. Toka Harmonize aanze kuwa awe tu ambassador wa sigara za yes ndio ameanza kuwa anaongea mambo mengi, anaongea haya, anafanya hapa, ni mzuka tu wa mtu. Unajua sometimes hata unajikuta jukwani ukishashuka unasema da, hivi niongee hivi mimi, kumbe aise, kumbe tu mzuka. Ndio maana hata kina Gigi walipata zile adhabu za vile, kwa sababu mzuka tu pale mashabiki, oh, tunataka tuone wao, wao, yeah. Yaani ile kelele zile zinakuchanganya, unasema acha nionyeshe kama mimi ni nani, kumbe serikali hailali, unalala wewe mwananchi.
Changanya.
Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.